Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili uandikwa subscribe. Ni kwamba kwa siku baada tu ya Mama Dangote kuonyesha wazi kwamba amemkubali sana Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch kutoka kule 254 nchini Kenya, ni kama ameweza kuonyesha wazi kabisa kwamba sasa hivi yupo serious na huyu mjukuu wake, na huyu ni mjukuu ambaye amempata kutokea kwa Tanasha pamoja na Diamond, na tunaona Mama Dangote sasa hivi ameonekana kufurahishwa sana na jinsi Tanasha na jinsi huyu Naseeb Junior anavyoendelea vizuri, na kikubwa ni kwamba mtoto huyu ni taswira kabisa ya Diamond, na haina mashaka kabisa kwamba hapa Diamond ni kama yani hapa Diamond ni kama ni copy and paste. Sasa wanamuita jina gani sasa hivi? Wanamuita Tom Kaka. Yani Tom kama kaka. Yani manake huyu Naseeb Junior ni mdogo afu babake ni kaka yake. Yani jinsi wanavyoonekana ni kama mtu na mdogo wake. Na hii ni wazi kabisa ni kwamba Naseeb Junior pamoja na Diamondplatnumz kwa jinsi ambavyo wanafanana ni kama mtu na pacha yake au mtu pamoja na kaka yake. Lakini hii inamaanisha wazi kwamba Naseeb Junior ameonekana kuziba nafasi au ampiku Tiffah kwa Mama Dangote. Unajua kwa kipindi cha nyuma kidogo kabla hajazaliwa Naseeb Junior, tuliona Tiffah alikuwa na trendi sana na alikuwa ni mtoto ambaye anapendwa na pia mapenzi yote yalikuwa yanamdondokea yeye, kwa sababu Mama Dangote ni kitu ambacho hakukiweka moyoni au kukificha, aliweza kukika hadharani na kuonyesha wazi kabisa alikuwa anampenda Tiffah. Na kikubwa ni kwamba mapenzi ya Tiffah kwa Mama Dangote ni makubwa sana. Na nikukumbushe tu ni kwamba Tiffah ndio mtoto wa kwanza wa Diamond, ambapo Mama Dangote ni roho yake, au sio? Yani ni roho yake, kwa sababu nikisema roho yake inamaanisha kwamba ni mtu ambaye au ni mtoto ambaye yuko moyoni mwake na anampenda kwa dhati sana. Lakini sasa hivi tunaona mapenzi yamepungua. Unajua mtoto wa kwanza akizaliwa afu wa pili akizaliwa, manake mapenzi ya mtoto wa kwanza ni kama yanaanza kupotea. Na pia kingine ni kwamba uzuri ni kwamba Tiffah ni mtoto wa kike na Naseeb Junior na Nillan Dylan wote ni watoto wa kiume, lakini Tiffah mtoto wa kike, au Naseeb Junior, Nillan, Dylan ni watoto wa kiume. Lakini sasa hivi tunaona Naseeb Junior anaonekana kama ameweza kutrendi sana, na hii inamaanisha kabisa wazi kwamba Zari nafasi yake haipo, na hii inamaanisha wazi kabisa kwamba Naseeb Junior alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasubiri kwa hamu sana, kwa sababu tulikuwa tunataka tumuone mtoto ambaye anafanana na Simba Diamondplatnumz. Lakini kwa sasa hivi tunaona kikweli wana furaha sana, lakini pia tunaona hata Diamond pia ameonekana kutulia kwa sababu damu yake Naseeb Junior ipo, na tunaona Tiffah ni kama wanaanza kumsahau taratibu. Unajua shida wanaanza kumsahau ni kwanza Tiffah yuko mbali, yuko kule bondeni South Africa, yupo na mama yake. Lakini cha pili ni kwamba mama yake Tiffah, nazungumzia Zari, aliweza kumbadilisha uraia na kumfanya awe mtu wa South. Yani Tiffah ni raia wa South Africa tofauti na baba yake, au sio? Kwa hiyo baada tu ya Diamond kujichanganya na kutia saini kwamba mtoto awe ni raia wa South Africa, ni kosa ambalo mpaka leo anajutia, na inaonekana kama watoto kama amewakosa hivi. Na ndio maana hata kwa kipindi fulani alivyokuwa anatafuta katika simu, naona kama mama yake alimblock na vitu kama hivyo, akawa anatumia namba ya dada wa kazi kuwasiliana na Tiffah. Lakini mapenzi bado yapo, Diamond bado anamkubali Tiffah, lakini sasa hivi tunaona kama Naseeb Junior ni kama amekuja kuvuruga mada, yani mada iliyokuwepo imebadilika kabisa na wanaonekana kuconcentrate huku, kwa sababu tunaona Tanzania na Kenya ni karibu. Kwa hiyo lazima Diamond achukue tu ndege chapu tu na kuweza kwenda kumsalimia Naseeb Junior. Na pia hii ni wazi kabisa kwamba mtu usipompenda mwanao mwisho wa siku naye pia atakuja kukataa. Tunaona historia ya Diamond wakati anaanza muziki tangu anazaliwa mpaka anakuwa, ni kwamba mzee Abdul alikuwa anamnyanyasa sana Diamond, na Diamond alishakufunguka na kusema kwamba alishawahi kutimuliwa na baba yake na bibi yake kwamba walikuwa wanaenda kufuata urithi au vitu kama hivyo, na ndio maana Diamond akaamua apambane kivyake vyake na ameshatoboa. Lakini kingine ni kwamba mzee Abdul sio baba mzazi wa Diamond. Lakini sasa hivi tunaona Diamond amemoka kimya, lakini ameweza kuvujisha siri hiyo. Lakini ni kwamba Naseeb Junior ni babake mzazi ni Diamond, na Diamond hataki kabisa kumtenga mwanae kwa sababu anakumbuka naye pia alivyotengwa na babake, aliweza kumkimbia na kusema kwamba huyo sio babake. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye uhakika kwamba je, ni kweli babake Diamond ni Mzee Abduli au ni Nyange. Lakini sasa hivi tunaona Diamond hataki kufanya makosa ambayo aliweza kuyafanya babake Mzee Abdul kwa Diamond. Kwa ndio maana yuko karibu sana na Naseeb Junior, kwa sababu anajua kabisa kwamba hii ni damu yangu kabisa, hii ni chapa yangu, kwa hiyo lazima niipiganie ili iweze kuja kunisaidia baadaye. Na kingine ni kwamba mtoto wa kiume ana nafasi kubwa sana na pengine anaweza akawa mkubwa hata zaidi ya Diamond kwa siku za usoni, na ndio maana tunaona Mama Dangote anahakikisha kwamba anamuonyesha mapenzi yote Naseeb Junior, japo bado ni mdogo, hajaanza kujielewa elewa hivi, lakini bado anaonekana yuko imara. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Tiffah, ukichunguza vizuri, mi naomba tu ushike tu simu yako, angalia vizuri tu, tunaona posti za Tiffah ni chache chache sana na wanaposti kwa kuibiaibia sana, lakini Tom kama kaka, nazungumzia Naseeb Junior ameonekana kupostiwa sana, na hii ikiashiria kabisa wazi Naseeb Junior ampiku Tiffah kwa Mama Dangote. Yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.